I am sorry yake Zarro Classic, bringing us to exactly 17 minutes to the top of the hour. Yani hivi leo ni wageni baada ya wageni, na hivi leo sasa hivi nina mmoja, none other than Zarro Classic. Nimetoka kuchezea wimbo wake hapo hivyo unajulikana kama I am sorry, na yuko hapa hivi kutueleza jinsi ambavyo career yake musically ilivyo. Kwa hivyo Zarro Classic, karibu sana ndani ya The Freestyle Show.
Yeah. Bwana nashukuru sana ndani ya Freestyle Show, Tonzi Radio.
As sweet as it is.
Yeah, cha msingi kwanza nashukuru kwa sababu ya nafasi.
Aha.
Manake hii nafasi moja ya kusukuma wanamuziki kama sisi. Na Tonzi Radio imekuwa moja yao ya kusukuma wanamuziki ambao wanaibukia kama sisi. Kwa hivyo nashukuru kwa nafasi kwanza.
Aha. Karibu sana.
Asante.
Aha, na kwa nini ukaamua kujiita Zarro Classic?
Zarro Classic. Kwanza Zarro ni inatokana kwa jina langu.
Aha.
Oh. Jina langu ambalo nimezaliwa nalo. Naitwa Lazarus.
Aha.
Lazaro. Kwa hivyo Zarro, unaweza ona mahali nimelitoa. Classic ni kwa sababu mimi hupenda kufanya, japo kuwa sifanikishi kila kitu kwa njia ambayo inastahili, but I always try to be, I mean to be classic here, to go for the best.
To be the best. Aha. You're classic man.
Yes, I always try to.
Aha. Aha, kwa hivyo ulianza muziki lini?
Yeah. Mi nafikiri nilianza mziki kama nimezaliwa.
Eh,
Hata nililia, ile toni ya kulia nililia kama mwanamuziki.
musical. Ah.
Yeah. Yeah.
Na officially, sasa acha nikuwe specific sasa.
Officially. Officially nimeingia kwa industry 2016 wakati ambapo niliingia na kushinda tuzo ya Groove Awards.
Ah, 2016.
Yeah.
Kwa hivyo ulishinda katika kategoria gani?
Ndio nilizaliwa. Best Gifted Voices Nyanza region. Natoka Nyanza.
Kwa hivyo wacha nikuulize, umesema ulianza 2016 officially.
Officially, yeah, officially, yeah.
Aha. Na huo mwaka bado ukashinda the Groove Awards.
Kweli.
So how was it for you?
Wajua ilikuwa ni baraka sana sababu kwanza kitu alafu anza na hizo baraka. Nishukuru Mwenyezi Mungu sababu si wote wanaanza na wakashinda tuzo. Nashukuru Mungu kwa sababu alinianzisha na kishindo fulani hivi ambacho kimenipatia morale mpaka kipindi hiki.
Aha, na sasa kabla ya the Groove Award, kuna matatizo ambayo ulikuwa unakumbana nayo?
Da, yani wacha tu.
Acha tu.
Sidhani kama kuna mwanamuziki amekuja hapa hajaongelea matatizo.
Kweli.
Sababu kama kuna industry yenye ina changamoto ni muziki. Changamoto ya kwanza ambao ni kwa kila mwanamuziki ni njia ya kutoka, ambao ni kurecord, kuingia studio. Alafu pia ukisha record ya uko na nyimbo nzuri lakini itafikiaje kwa mashabiki, wakusikizaji. Kwa hivyo ilikuwa ni panda shuka nyingi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu amenifikisha huku.
Aha. Kwa hivyo kuna matatizo alafu ikaja the Groove Award.
Ndio ikaja sasa yeye. Kabla niingie kwa Groove Awards, nilikuwa kule chini kujaribu kupanda panda. Matatizo makubwa ni ile kwanza kukubalika. Yaani uje kupatiwa hata show ya kuperform hata kama ni free, hata kama ni curtain raise, ilikuwa tatizo.
Aha. Na
Sababu hakuna mwenye hata hakujui, una nyimbo moja tu, nyimbo yenyewe ni mbovu, labda ulirekodi studio mbaya, ndo mwanzo huna hela. Kwa hivyo hata kutokea hata ukaperform mahali ilikuwa shida.
Tukisalia hapo hivyo kwa kurekod. Je, unajua nimeona karibu kila msanii ambaye tunakuwa naye hapa studio na ana complain fulani kuhusiana na the producer. Je, kwako ilikuwa vipi?
Producer mimi kwangu, hey, kwanza mimi ilikuwa shida.
Ukianza.
Nakumbuka nikilala studio. Nikatokea Kisii, kuna bwana mmoja alinipatia ni kama sponsorship ya kurecord. Nikaja hapa Nairobi. Sikuwa na mshikaji yote Nairobi ambaye hata ningelala kwake. Nikaamka asubuhi nikijua kama na record, namaliza kipindi cha kuwa na mambo ya corona na nini nini hizi curfews. So nilikuja nikijua nakuja kurecord nirudi.
Aha.
Ni hapa Grandpa Records.
Aha.
Sasa kuja pale yani mwanangu kwamba ni hawa watu hata wanijui, kijana mdogo. Kwa hivyo kuna wale muziki walikuwa wakubwa, walikuwa wanakuja na kipindi hicho akina nani wanaingia kwenye game, The Council, akina inaitwa Visita hivyo, na huyo mshikaji wake sijui anaitwa nani.
Watakubali vipi? Aha. The council. Aha.
Sasa mimi nikikuja pale nishalipa, lakini hata nafasi ya kurekodi haipo. Kwa hivyo nikangoja producer akakuja akarekodi mwingine, tena akarekodi mwingine. Alafu akamaliza akaniambia sasa kitu kipo, Jamaa, itabidi ulale hapa kesho tuamkie.
Na ushalipa.
Nishalipa na nafaa kurudi Kisii. Nikarushiwa mattress pale nikalala, hata bila kitu najifunika.
Aha. Mhm.
Kwa nililala huko, nikachoka sana, karibu nikate tamaa nirudi.
Aha, na haya matatizo, kuna wakati ambao ulifika ukajiambia I need to quit this music and start doing something else.
Sana. Mimi kuna kipindi ambacho nakumbuka niliacha muziki. Yaani nilifikiria vile napitia, kwanza sina pesa, halafu hata ukijaribu kuongelesha mtu anakuambia nitakusupport, nitakusupport.
Mhm.
Unangoja hivyo hamna support. So nikasema hapa labda mimi sikuzaliwa kuimba ama sikuzaliwa kufanikiwa katika uimbaji.
Aha. Mhm. Na sasa wakati unapata yale matatizo ambayo yanakufanya you feel like you want to quit. So what do you do to keep yourself up?
Mimi mwenyewe Zarro ni mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili ama Afropop gospel artist.
Mhm, mhm, mhm.
So kipindi kingi nilipokaribia kukata tamaa, ningekumbuka tu, wacha tu nijikaze.
Mhm.
Ningejikaza alafu pia ningesikiza vile ambavyo najua kama kuna msanii ambaye ananisikiza saa hii, anaanza labda ananisikiza.
Mhm. Mhm.
Vile ninavyoongea na matatizo yote nilipitia, pia anasikiza. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho ningesikiza wasanii wakiongea, wakisema nilipita hivi, nikapita hivi, nikasema nimefanikiwa. Na mimi nikasema kama yule alipita hivi, je, hata mimi nimepitia hapa, si nijikaze.
Mhm. Uko njiani pia wewe.
Niko njiani.
Aha.
Alafu najua kwamba gold ikikuja kushine pale nje lazima ichomwe.
Ichomwe.
Kwa hivyo nikakubali kwamba kipindi hiki labda natayarishwa, kwa sababu nikikuja kufanikiwa siku za mbele nitakuwa nimejua bana sijatoka, sijapita hivi hivi.
Aha, hey, unajua umeongea hadi nika feel like you are the motivational speaker, eh?
Mimi ni motivator by the way.
Sasa aha, unaweza fanya mtu akimbie kutoka hapa hivi hadi CBD baada ya kumzungumzia.
I do motivation and
Unajua ukishazungumzia na the motivational speaker, yani hakuna kitu ambacho huwezi fanya. Lakini napenda jinsi ambavyo uko positive. Namuona pale hivyo Vivian from Meru ananiambia nimchezee wimbo wake Zarro ambao unajulikana kama Nisubiri. Nitakuwa naucheza tukienda kwenye pumziko.
Oh, wow.
Lakini Zarro, nini huwa aim yako katika muziki?
Yeah. Aim yangu kwanza hata si pesa.
Mhm.
Wajua wanasema mwanamuziki ama mwanamuziki ni kioo cha jamii.
Mhm.
Kwa hivyo kile kitu ambacho tunachoimba cha kwanza ni kwamba kitafikiaje mashabiki na utabadilishaje hawa watu.
Mhm.
Hata iwe ni secular, iwe ni wimbo gani, nini unacho communicate kwa wale watu ambao wanakusikiza.
Mhm. Mhm.
Aim yangu ni kutransform community na pia kusambaza injili kwa wale ambao wananisikiza, wajue kitu fulani ambayo message ambayo niko nayo kwa nyimbo zangu, wasikize.
Mhm. Mhm.
Wakisha kisikiza wakikubali, basi wataamua kunisupport.
Aha, pale hivyo umezungumzia the message ndani ya zile ile ngoma yako.
Yeah. Yeah.
Unajua kidogo hapa hivi Kenya wasanii wanatoa ngoma tu, hawajali kile ambacho, yani hawajali kwamba kuna ujumbe ambao wanapitisha.
Message. Yeah.
So nini ambayo inakusukuma ama nini ina motivate wakati inakumotivate wakati unaandika zile nyimbo?
Mimi kuna yale mambo ambayo nimepitia personally kama Zarro.
Mhm.
Na kuna yale mambo ambayo naangalia watu wanapitia.
Mhm.
Na kuna yale mambo ambayo wakati mwingine Mungu anakuzungumzia na kuambia zungumzia hili jambo.
Mhm.
So nikijiangalia kwa maisha yangu kuna magumu ambayo nimeyapitia na huwa najua kwamba kuna mtu fulani mahali ambaye anapitia the same same problems.
Mhm.
So huwa nataka kumwambia kwamba bado kama ni message ya ku encourage mtu, lazima nimwambie kwamba bado kuna muda.
Mhm.
Kwa hivyo message, inspiration yangu ni vile vitu ambavyo napitia mimi mwenyewe, vile vitu ambavyo na rafiki zangu wanapitia, ama hata the whole community.
Mhm. Aha.
Kwamba kule ambako natembea.
Mhm. Msikilizaji, huyu hapo ni Zarro Classic na anataka tuchukue pumziko kidogo, kisha tukirudi atakuwa anatumalizia malizia kutueleza safari yake imekuwa vipi hadi mahala ameweza kufika. Naenda kucheza huu wimbo wake Nisubiri ambao umekuwa requested naye Vivian kutoka maeneo ya Meru. Kisha nikirudi nitakuwa nasoma baadhi ya maswali yenu. Kumbuka unaweza tuma maswali pale hivyo kwenye mitandao yetu Facebook, Instagram na Twitter ni Tonzi Radio, ama pia kwenye mitandao yangu Facebook Shiku Gitau, Twitter Shiku Gitau 4 na pale hivyo Instagram I_am Shiku Gitau.
Kabla ucheze wimbo jamani, wimbo kuna swala fulani hivi inaweza tatiza wasikilizaji.
Mhm. Aha.
Manake sio gospel.
Mhm.
Ni wimbo ambao ni wa kimapenzi, lakini unazungumzia watu wawili ambao wanavurutana katika mapenzi kwamba ni tuoane tusioane.
Mhm. Mhm.
Au nivumilie, naomba unisubirie, kusubirie, ninaumia moyoni, nivumilie. Hey, yeah.
Hey, Sauti manze. Huo ni wimbo wake Zarro Classic ambao unajulikana kama Nisubiri, na kuna watu wengi walikuwa wameuomba. Namuona Cedric kutoka maeneo ya Rongai pamoja na Vivian from Meru alikuwa ameniambia niwachezee huo wimbo wake Zarro Classic ambao unajulikana kama Nisubiri. Naona dakika zimesalia tu 3 kabla wakati wangu hapa studio kuweza kuisha, na namuona pale hivyo Mwangi kutoka maeneo ya Rongai ananiambia muulize anatumia njia zipi kuuza muziki wake.
Oh, Mwangi, kutaka kupata mziki wangu upo kwenye YouTube mara kwanza kama Zarro Classic, Zarro Classic. Nyimbo zangu ziko kwenye Mdundo na pia niko nasikiza tunes. So far so good.
Aha.
Yeah, na kwenye social media zangu zote kama Zarro Classic, Instagram, Facebook, kila mahali. Yeah.
So how was 2020 for you musically?
2020. It was quite challenging, but a bit it was a blessing to me because nilifanikiwa kufanya kolabo nyingi, pia nilifanikiwa kupanda kwenye subscription zangu. Kwa hivyo nashukuru kwamba nilitoka chini nikapanda.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo 2020 was like a blessing to you.
It was a blessing.
And how do you seek opportunities ili uweze kujikuza kimziki kama brand?
Yeah, sure. Yeah. Kama brand opportunities, kitu cha kwanza lazima ustick kwenye mtandao sababu siku hizi vitu ziko digital. Kujua kwamba kuna show fulani mahali fulani, kujua kwamba kuna auditions, kuna vitu vingi vingi kimziki ndio ufikie, kwa sababu kama hutafuatilizia hakuna mwenye atakufuatilia. Unless umegrow. Sasa mimi bado najizungumzia kama bado ndo nakua.
Aha.
Sijafika bado. Yeah.
Na ungependa labda ku advise those arising artists, ungependa kuambia nini?
Shida moja na hawa chipukizi inakuwa kwamba mtu akitoa nyimbo moja anafikiria kwamba amefika. Ah, bado sababu hata yule amefika bado anang'ang'ana. Wale wakubwa ambao tunawasikiza kina Diamond, kina name them, bado wanang'ang'ana bado kuendelea. Sababu ukitoa nyimbo moja usije ukafikiria kama umefika. Na kweli naweza kuadvise kama wewe mwanamuziki, nyimbo zile ambazo umetoa kwenye YouTube wacha ziwe chache kuliko ambazo hujatoa. Rekodi nyimbo nyingi kuliko zile ambazo uko nazo kwenye YouTube. So that ikifika kipindi cha kuachilia uko na variety. Ni gani naachilia sasa ni festive season niachilie hii. Siku kuna nyimbo moja tu, piga nyimbo nyingi.
Aha.
Alafu pia usikate tamaa, safari ni ndefu. Usikate tamaa, mwisho wa siku utafikia malengo yako.
Aha.
Yeah.
Ken kutoka maeneo ya Rongai ananiambia nikuulize kando na mziki kuna kitu kingine ambacho unafanya?
Alright, kando ya muziki Zarro mwenyewe ni mwanahabari.
Aha.
Yeah. Pia ni graphic designer. Yeah, hizo ndio vitu, hivyo ndio vitu vile ambavyo navifanya.
Na labda in the near future tunafaa kuexpect nini kutoka kwako?
In the near future, expect a lot. I mean, I have too much to release. Ni vile napiga kwanza naangalia industry ni aje. So expect a lot from Zarro. Niko na mambo makubwa sana nimepangia. Na naomba kwamba support yenu mashabiki nitafanya tufike.
Aha. Namwona Susan kutoka maeneo ya Kiserian ananiambia Zarro kazi nzuri, anasema anakupongeza kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante, nashukuru sana.
Namwona pia Peter kutoka maeneo ya Mwingi anasema amefurahia huo wimbo I am sorry.
Yeah.
Namwona pia pale hivyo Bildad kutoka Embu ananiambia kazi nzuri Bwana Zarro.
Nashukuru sana.
Watu ni wengi. Ian from Embu anasema kwamba unafanya kazi nzuri. Pia tuna Jesse kutoka maeneo ya Garissa anasema pia anafurahia show na anafurahia ngoma zako.
Thank you so much. I appreciate.
Kwa hivyo out of 10 unaweza jipa alama ngapi?
Yeah. Kimziki? Out of 10. Out of 10, I think I'm halfway.
Halfway.
Yes.